Ameitikia kuja ni nani? Si mumemuona? Mumemuona mjamuona? Sasa sisi tunajua kutembea na watu wenye wanasikizaga maneno yenye tunase. Kiti ya gavana 2027 kura ikianza itakuwa wazi, na wale wenye wanatafuta Mheshimiwa Masara sasa kwa hapa amesema anatafuta, na kwa sababu amekuja hapa peke yake, ni ukweli ya kwamba mheshimiwa, ukifanikiwa kuhakikisha ya kwamba mimi sitakuwa kwa ballot, na ninamaanisha hao watu wote watapewa kura. Lakini kuna kitu huwa ninasema kila siku, nataka kuirudia hapa. Ni wakati sasa imefika yumukuria mukuria igumuku. Na kuna watu wengine wanaitwa Wasuba, kuna watu wanaitwa, hii Migori County ni ya Wakuria na Wasuba, lakini tunaishi na makabila mengine yenye yalitutembelea hapa Migori. Kuna Wakikuyu, kuna Waluya, kuna Wakisii, kuna Wasomali, hata kuna Wajaluo wamekuja hapa kuishi na sisi katika Migori County. Lakini kwa muda mrefu hao Wajaluo wamegeuka wakatutawala sisi Wakuria na Wasuba ambao ni wengi, na wakatutesa sawa sawa. Ukweli uongo? Sasa imefika wakati ambao lazima tukubali kupanguza masikio yetu, tuchukue ushukani. Ushukani tunachukua, hatuchukui? 2027 lazima meza ambayo itakuwa inaandaa chakula yetu ya Migori County, Msuba akuwe huko juu na Mkuria akuwe wapi? Hao wengine tutapangana venye wameshinda, hata wao wakitupanga. So mimi nataka kuwaomba ya kwamba sisi tutembee hiyo safari, tuhakikishe ya kwamba Mkuria, Waluya wenye wana, especially minority groups zenye ziko hapa Migori, Mkuria, Wasuba wenye wamemeza wamekubali wao si Wasuba, siku hizi ni Wajaluo, lakini sasa wameanza kugutuka, wamejua kumbe wao si Wajaluo ni Wasuba, na wamekubali ya kwamba wanafaa kujitambua kama Wasuba, na Waluya wako hapa, Wakisii wako hapa. Tufanye muungano ya kuhakikisha kwamba hii Migori County inakombolewa, ili ya kwamba yeyote atakayepita kura kuwa anajua ya kwamba pia sisi tunafaa kupata haki yetu kama wa jamii ya watu ambao wanaishi Migori County. Kwa hivyo mimi nitapenda kumalizia hivi. Mheshimiwa, hapa kwangu umekuwa mheshimiwa tu alikuwa ameingia hapa ni mimi. Sasa umekuwa mheshimiwa wa pili kuingia kwa hii boma. Ninashukuru sana, na kwa sababu umekuja hapa, sisi tutatembea na wewe. Tutafanya kazi na wewe. Panga maneno hapo mzuri. Hapo kwa chama usikubali kupangwa. Ukiona wanakupanga kuja Jubilee nitakupea ticket. Mimi ndiye chairman wa Jubilee Migori County. Nitapea wewe ticket ya kusimama kiti ya governor na tuhakikisha kwamba tunapeleka wewe kwa serikali. Lakini kama hapo ODM watakupea ticket, sisi hatuna shida. Sisi bado tutasimama na wewe. Juzi tulikuwa na yeye huko kwa Mheshimiwa Machumbe, tukiwa na Mheshimiwa mbunge. Hata mbunge wetu tulikuwa tuwe naye leo hapa, lakini alikuwa na safari ya ghafla kwenda Mombasa na alikuwa ameihairisha ile siku nyingine, lakini alinituma nipeane ujumbe wake ya salamu ya heri ya mwaka mpya. Mmepokea? Najua wengi tulienda huko tukakula Christmas kwake, tukapewa, tukakuja nayo. Hii mwaka tumekubaliana na yeye ikifika huko mwisho Christmas atafanyia hapa kwangu ya Mheshimiwa Mathias. Kwa hivyo tujipange, tutafanyia hapa. Sawa sawa. Na hapa Bugumbe, kwa sababu hii serikali imetutesa kwa miaka mingi, tunataka kujipanga hapa Bugumbe. Hiyo pia tumekubaliana mpaka na Mheshimiwa Mathias na waheshimiwa hapa Bugumbe. Isipokuwa wale wenye wanaenda nyumbani. Si mnajua wenye wanaenda? Ndio wanarukaruka hapo bado, acha warukeruke. Hata watu wa Masaba mjipange. Maana neno yenu huko mnajua tunafaa kuipanga vizuri. Wale watu wa kupiga makofi lazima waende wapi? Nyumbani. Kwa hivyo sisi Bugumbe tunajipanga, kura yetu tutaweka kwa mtu mmoja, yule mwenye amekubali ya kwamba atafanya kazi na Wakuria, Wakuria hasa Wagumbe. Kwa sababu hao Wakuria wengine saa hii wako na deputy governor, wako na ma-CEC, wako na madirector, wako na mabarabara, wako yani kila kitu inaenda huko kwao. Sisi hapa tumebaki kama watoto yatima. Hiyo yatima lazima iishe 2020. Muraita biri. Eti yatima yetu itaisha 2020. Yule mwenye anataka kura yetu lazima akubali kufanya kazi na sisi na ajue kwamba hata sisi ni watu tunapiga kura na tunataka hizo resources za serikali. Kwa hayo mengi, Simu niruhusu kwa heshima tumsimamishe Mheshimiwa Masara akuja tusalimie. Matamera makofi. Mheshimiwa, karibu sana usalimie watu wako. Unajua yenda huyu ni mheshimiwa mwenzangu. Now that amekuja sasa, na si tu mheshimiwa, ni majority whip. Ile chama ya ODM, si mnajua ndiye majority? Azimio, nikiwa pia mimi mmoja wao. Yeye ndiye anahakikisha kwamba tumeenda huko bunge, tunapitisha zile sheria, tunapitishaga ile budget huwa tunapitisha, hiyo ni kazi yake, ndiye anahakikisha imepita, lakini mtu anashindwa kutekeleza hiyo budget. Sasa wacha atawaambia huyo mtu ni nani. Anaitwa Mheshimiwa Beatrice, ni mdosi wangu huko assembly. Karibu sana mheshimiwa, feel free and at home. Tumpe makofi.
Asante sana mheshimiwa. Ya kwanza kabisa ningependa kushukuru Mungu. Limia Happy New Year. Mmefurahi? Mko na furaha kweli? Mumeona wageni wamefika, wajafika? Na mumefurahia? Leo hii tuko hapa. Na wacha niseme mheshimiwa Triple M tunafanya naye ni mtu wa ajabu sana. Na leo hii macho yangu imenionyesha kwamba yeye ni mtu wa ajabu. Mutamrudisha? Ama kuna mchezo ingine kando yake? Musijaribu kuacha mwenye ako na mwelekeo mzuri. Msimame na yeye imara mpaka 2027 narudi tena tena tena. Wacha nipeane nafasi kwa hao wenzangu ndio niendelee. Karibuni.
Asante mheshimiwa. Wenzangu hamjambo. Abakungu mbuya mure. Amagaka na benyu. Abakuria. Abakristo. Mbuya. Asanteni. Nashukuru kutembelea mheshimiwa, na kweli nimeona mmesema na Wakuria mimi nawajua unino msubande. Hata kama ragamba mangana ya bagaya unite mugaya he unino msuba. Wakuria na Wasuba tukisema tumefanya nini? Tumesema vile tumesema 2027 number 1 ni nani? Peter Masara. Na je, mheshimiwa huyu je? Omonto uno, omtambe uno, mumura mtambe uno, no mumura kimwe. Hata kama mangana na makungu anasimama imara. No mura kimwe. Hata yeye namba ngapi?
Asante sana. Si wote mnanijua? Mimi ninaitwa Gregory Gibitere Nchama. Unu mukuli ando wa hano.
Seme jina. Kikuria kimenichanganya mpaka nikakosa kusema jina. Uni na Berekwaigwa Okero wa Nyamohanga wa Burure.
No bohene tiga na ibandikire hano he. No kelo Nyamuhanga Burure. Hate saro na nesaiga. Wae ngisiru hano ere. Kono monto no arenge monto hano na no musuba kamiri. Uni ndagambe makeigo abarumba manyere Chief Gregory. Lakini hano igana nyora turasumacha wakati tunapoongea juu ya Mheshimiwa Masara, mara nyingi kuna rafiki yangu mmoja mnamuona, mnamjua ni nani? Mtu wa Nyankore huyo. Hamumjui? Anaitwa Jomo. Sema jambo tu alafu.
Abantu banyankore muhoyere bamuri. Ndagamba iga Masara n'umujirani wetu. Masara mbunge na nyanjabo gisiru hajuiga mbunge n'umujirani wetu. Kwa sababu aringi mujirani wetu naratuni gitumi kubugabana pomuri tutacha komuha. Okechi awendo, Ochiro awendo, Nyamita awendo. Pamuli awendo tisire, Obado awendo, pamuli tuteru awendo kamwe bantu boito. Tutakora no kuboko turure awendo. Asanteni sana.
Asante. Oyo mugako oyo no mwabatangatia banene benyu mumanyire hamno kama Jomo muniko. Lakini no mwabatangatia banene ba Bugumbe Council of Elders.
Abagaka ba Ikigumbe bara bakugamba iga tutayeiga gose tutayeiga. Na Jomo ana msimamo au hana msimamo? Ana msimamo au hana? Kwake ni wapi? Tumekuja Nyankore, hatungekosa kuwasiliana naye. Nashukuru sana Amarina Ngambi Angiri Goli kurwa Nyabohanse. Asanteni sana.
Okay, si useme jina tu tusalimie alafu nakaa tafadhali.
Mwaka mpya hoye! Majina ni Samuel Wambura Wambura kutoka Nyamagagana upande wa Masaba. Kwanza nichukue nafasi hii, ingawa mheshimiwa ameniambia niseme jina tu peke yake, lakini unikubali hata sekunde moja. Mheshimiwa alinipigia simu akanialika kwamba nifike hapa siku hii ya leo. Kufika hapa nikakuta kumbe Mheshimiwa Masara ndio alikuja kuwa pia mmoja wa wageni. Kwa hivyo nikushukuru sana kwa mwaliko wako. Pili niseme we wish you a happy new year. Mr. Masara, karibu sana Kuria, tutatembea pamoja. Asanteni.
Bamuri no kwagongwe eno kwagongwe ono agusuma acha George Chacha Nyansendi gukurwa Masaba omuntu oragutune gitumbe kereke bwe muse ba Masaba mwiguri gonde na makofi agotema hara abantu ba Masaba muchencho omuntu na Nyansendi. Honorable Masara, sisi tuko pamoja. Whatever we discussed huko kwa boardroom inatosha. Tutaambia wananchi in your absence. Thank you very much.
Asante sana, asante sana kwa kuwa wafupi. Yule mwenye aliongea wa kwanza ni mheshimiwa wa Ruba Ragana, alikuwa wa kwanza, alikuwa MCA ambayo sasa huyu mheshimiwa Huipo anafanya. Karibu Mheshimiwa Alice.
Thank you so much, Mheshimiwa. Happy New Year. Kwa majina mimi ni Mheshimiwa Alice Achieng Amolo kutoka Awendo Sub County. Tumekuja hapa leo na Mheshimiwa Masara. Umetukaribisha. Maneno ni moja. Tumekuja kuwaomba kura ya 2027 ya Peter Francis Masara. Mmekubali? Hebu nione kwa mkono wenye utampatia kura.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mweshi. Wakuria wote na Wanabugumbe, mbuya tena. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mheshimiwa Kiyeye Ann Beryl Msuba kamili. Kiyeye, sawa? 2027 ni Triple M. Ile mazuri yenye anawatakia kule ni muno. Ni tu pengine mkono imefungwa yezi kakuja yote. Bwana asifiwe. Wamama wote fanyeni hivi. Boma yeyote yenye iko na mama hakuna maendeleo yenye inakosekana, si ndio? Na pale kwenye kuna wanaume peke yake yenye hakuna wamama karibu ni nini? Tumeleta mgeni, lakini nataka kuambia ukweli, ninatoka Suna West. Ile ujenzi na maendeleo yenye iko Suna West, haki ya Mungu imefanywa. Imefanywa, haijafanywa. Na ninataka kuambia hiyo maendeleo inakuja Migori County na Kuria yote. Munasema aje? Tuko broad based. Ile Singapore ya Ruto, Singapore ni Mheshimiwa Masara, Migori County. Na mtaona mabadiliko. Hatuuzi kenye inabaki sokoni. Tunauza yenye inai. Nimesema sijasema? Asanteni, mbarikiwe.
Hello, Happy New Year kwa kanisa ambalo lilikuwa na ibada hapa, mwenye mji Mheshimiwa Triple M, wageni wote, hamjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Beatrice Matengo Msuba, tena nimeolewa na Msuba. Natoka hapa Suna East Kadika. Mnajua pale Kadika ni Wasuba. Sasa mimi ndio Msuba original, na saizi tumeerevuka, Tumeamua kuleta Msuba mwenzetu, tumeamua kuleta Msuba mwenzenu, ili ikifika mwaka 2027 ni Msuba ndio awe gavana wa jimbo hili la Migori, ili tupate maendeleo, tusibaki nyuma. Nataka kuambia leo hii tumeanza mwaka kikanisa, vile baba alisema tuseme ukweli, muda ukifika, saa ikifika, kura kwenye debe, sote tutoke nje. Mimi nafanya bungeni na Mheshimiwa Magwe. Huyu Magwe hii bakora yake akiamua kuingia nayo bungeni ataingia na hutamtoa nje. Amesimama imara, ameamua kumsaidia Mheshimiwa Masara, twende kwenye huu mwendo mpaka kwenye debe ifikapo mwaka 2027. Kwa hiyo ni mwendo ambao tutasaidiana sisi, hata kama Mheshimiwa Masara hayupo, akienda kazini kule juu, kwa sababu bado ni mjumbe pale juu, lazima ahudumie wa Suna West. Tutakuja kumtembelea Mheshimiwa Magwe, tupige kila mlango, angalau tunywe hata busara. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asanteni sana waheshimiwa. Kwa majina ni Beatrice Onyancha, mimi ninawakilisha wodi ya Ragano Ruba, Migori Town. Pali Mheshimiwa Masara anatoka. Mtu ukiona anatembea na mwenzake yule wanafanya naye pamoja, sio kitu inaenda. Na mnampenda na mtazidi kumpenda. Tumemleta hapa, Kenya amefanya Uruba huko imekuwa zaidi zaidi zaidi. Sasa tumeonelea toe nje pia watu wafurahie na waone kasi ya mkono yake, nguvu zake, bidii zake, usuja yake kama kijana chipukizi. Mnaona yeye bado ni mtu mdogo. Wakipatana Triple M, hiyo kitu itasonga isongi. Na mtapenda ama mtapenda? Si mtatukaribisha kila siku kila siku. Sio ile ya kupambasa macho tu kwamba wacha waongee na waende. Tutakuwa hapa, tutaishi hapa, na hizo kura tusasanya pamoja na tupatie Mheshimiwa Peter Francis Masara na awe mbunge, awe gavana wa 2027. Tumeongea tujaongea, na Mungu awabariki. Baba Triple M, ninakushukuru maana umetufungulia mlango kwako hapa kwa kijana yako, najua ni kwako. Tulijuana wakati ulikuja huko kwetu Yoruba kuhusika mmoja wetu mtoto wa jirani, ndipo nilimjua mzee. Lakini kenye imenifurahisha moyoni mwangu, umenena umesema kwamba Peter Francis Masara atakuwa governor, na watu wa kanisa waongei tu. Alafu tena ukasema kijana yako akileta mwingine tena ya kudanganya kwamba yule nilileta tu, sasa huyo ndio kamili, umekuwa mmemletea baraka mbaya. Umesikia mheshimiwa? Kwa hivyo leo tunajua ya kwamba hapa tumeshapiga rambuni, hakuna mwingine tena, na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Tuwape makofi, tuwape makofi mazuri. Asante sana mheshimiwa. Hao wote wameongea ni waheshimiwa wenye wanafanya kazi kwa county assembly saa hii. Kwa hivyo si tuwape tena makofi mazuri. Mheshimiwa, nashukuru kwa sababu umeamua kuandamana nao. Nitakualika hapa uje kwa sababu ukweli, niseme tu ukweli, hii mkutano ya leo ilikuwa tufungue mwaka tuombe hapa na wale wote viongozi wangekubali kuja. Lakini najua mambo ya Mungu ni mengi. Mungu alichagua ya kwamba mwenye atakuwa hapa peke yake ni nani? Ni Mheshimiwa Masara. Hiyo ni mipango ya nani? Ya Mungu. Umekuwa wa kwanza kufika hapa, mimi nafikiri hizi baraka hapa ushapata. Wale wengine wakija watakuja amatikio balije kunyolia Ukwirambe no itabiria achere, weito turagambe nawe, turagendererwa kore gasi, lakini kama bakuria kama bagumbe nkeharanga mbiri antorasikana tobange twitaberani, anendachanye twitabereni kwa kauli moja ukugira mbonoro chabaye musani weito, igeraini neo tokogenda, then nio turacha togende. Mheshimiwa, tunataka headquarter ya Migori County itoke Migori. Migori is congested. Headquarter ya Migori inafaa kuwa Subakuria. Eti inafaa kuwa wapi? Tuko na option mbili. Either ikuwe Subakuria ama ikuwe Rucho. Tunataka ikuwe Lichota.
Eberichota harai osebe Subakuria boito hara tumanyire hari headquarter ya Migori arengi. Unaona hata ile koti imejengwa huko Migori. Mara ya kwanza ilikuja Subakuria. Subakuria wazee wetu wakasema hawataki watu wetu wafungwe, wakafukuza wale watu, wakakuja huko Migori, ikajengwa ikafanya ile town. Tunataka tushike hii kiti, Subakuria irudi kuwe headquarter hapa, ndiye sasa hii county tuikalie vizuri. Kwa hiyo mengi nimesema, ningetaka kuwaomba mnisaidie tumkaribishe Mheshimiwa Peter Masara akuje hapa tuongeleshe na akona mazuri.
Haya, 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 tosha. Haya, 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 haya. Masara. Masara. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Heri za mwaka mpya. Happy New Year. Asante sana. Abagaka, Abakungu, Abamura, Mbuya Moire. Mko salama? Basi leo hii nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mweza yote. Wengine hawakuweza kuvuka, lakini sisi wenye dhambi hawa kupitia huruma yake ametuvuka. Jina yake inuliwe kushinda majina yote. Wengine pia walilala jana na hawakuamka asubuhi. Wengine waliamka asubuhi na wajaona jioni. Si eti sisi tulioko hapa ni special kushinda wao. Ni kwa neema tu, neema ya Mwenyezi Mungu, na hiyo tutazidi kulala chini ya hiyo neema ili siku moja Kristo akirudi tupatikane katika orodha ya wale wanampokea. Najua muda imeenda, sitaki niwapotezee muda. Mimi naitwa Peter Masara, mimi ni Msuba, mzaliwa wa hapa Suna. Niliendea shule ya Migori na Milimani, shule ya msingi, nikaenda shule ya upili kule Migori Boys, nikaenda university ya JKUAT, nikaenda degree ya pili St. Paul's University, saizi namalizia degree ya tatu inaitwa PhD kule inaitwa Daystar University. Nimeoa, Mungu amenijalia na watoto, na zaidi ya yote namtambua Bwana kama mkombozi wangu. Nilikuwa nikifatua matofali, nilikuwa nikiuza chang'aa, nilikuwa nikiuza mahindi, nilikuwa nikiuza mafuta, lakini hayo yote hayakunizuia kutafuta riziki yangu. Ni kupitia huyo Mwenyezi Mungu ameniwezesha nifike hapa, ndiposa na watumikia watu wake. Watu wa Tagare Ward mpo? Huyu dume anaitwa Triple M, si mchezo, na MCA si yake ya mwisho. Ugavana anatamani tu bado, kwa ajili ya juu hata boundary ya Migori inafika wapi. Nitamfunza, atafata tu nyayo yangu polepole, venye nilikuwa councillor, deputy mayor, nikawa mayor, nikawa manager ya county ya senate, nikawa mbunge, alafu saa hizi mnasema niende nitafute kiti gani? Hebu mrudie, kiti gani? Basi mimi sitawa let down. Mimi ni mtu ambaye anaahidi na anatimiza. Mahali popote nimefanya kazi, yale nimeahidi natimiza. Mimi ni mchapakazi. Kwa nini nataka niwe gavana wenu? Nataka mahospitali yawe na madawa na wafanyakazi. Si eti hospitali iko tu ni nyumba na ina madawa na wafanyakazi, ikifika jioni hospitali inafungwa. Ugonjwa inaweza kuja hata saa 6 ya usiku. Na kama hospitali imefungwa, mwananchi ataenda wapi? Hospitali zetu saizi ukienda kuzaa, mama lazima anunue pamba, anunue sindano, anunue spirits, anunue na gloves. Surely 2027 tunataka mashule zetu za hizi za ECD iwe ni center, iwe ni class moja ya playgroup, ya pili ya PP1, ya tatu ni PP2, tuwe na ofisi na jikoni na choo ya vijana wadogo wadogo. Tunataka mabarabara zetu zikuwe sawa. Tunataka hii Getong'anya Potato Factory tutafute soko. Hii kitu iwezi ikaendelea mbele kama tuna soko ya kiinchi na nchi za nje.
Maisha yangu yote nimeishi town na sijawahi kula chips ya viazi, na kulanga ile ya ngwachu. So kuna mahali hizi vitu zinafanywa, lazima tufanye kitu inaitwa marketing nationally and internationally ili ifanye kazi, na ikishindikana tufanye privatization yenye mtu mwenye anaelewa hii biashara aifanye, vijana wetu wapate kazi na wakulima wapate haki zao. Tunapatana hapo. Nyingine ni maneno ya mahindi. Hatutaki kwamba mahindi zetu bado zinauzwa na gorogoro. Tutatengeneza factory ya kutengeneza mahindi ile ziwe packed, Migori unga irudi kwa Bakra, na ile imebaki tutengeneze nayo chakula ya kuku. Maziwa tutatengeneza factory ili ziuzwe na chupa wala kikombe, ipelekwe kwa factory, wakulima wapate haki zao na vijana yetu wapate ajira. Yule atakuwa anatembeza akiuza na kufata, na wale wana process technician watakuwa vijana wetu hapa. Tunataka tukuwe na sewerage system ya county mzima, kwa ajili siku za kwenda kwa choo hii nini iliisha. Watu siku hizi wanajenga choo ndani ya nyumba na kuna sewerage system, hatuna maji safi ya kutosha. Na zaidi ya hayo yote, tunataka jamii yote ya Migori wawe ni sawa, iwe ni Bugumbe, iwe ni Wakira, uwe ni Nyabasi, wote wawe sawa tukikula hii cake ya county government. Hatutaki eti wafanyakazi wanawekwa na hakuna hata kitu anaweza kasaidia jamii yake. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu wa Kuria, mpaka ya Suna West na Kuria West ni moja. Hata nilijenga pale wale wafatanyayo anti-stock theft hapa Ngochone. Si inasaidia Suna na inasaidia Wakuria, ama ni uongo? Mimi ndio nilijenga hiyo Ngochone, inasaidia. Kuna shule nimejenga hata hapa karibu, Ragana Girls, Orubo, Nyangubo Girls, Wiga Girls, Maweni Girls. Watoto wa Kuria wanasoma huku wengi sana. Mimi ni mchapakazi. Mimi sitaki niongee juu ya mwenye anafanya kazi, kwa sababu uongozi ni Mungu anatoa. Na akitaka kukutoa anaandika katika ukuta mene mene tekel. Apostle, yale yanatendeka, Triple M yale yanatendeka kwa county, hiyo ni Mungu ameshaandika kwa ukuta mene mene tekel. Ni kama uongozi yake imefanya nini? Imeisha. Sisi imegawanyika, si unaona wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huko. Mimi nitakuwa mjakazi wenu, sitakuwa mfalme. Nasikia gavana wa saizi anasema yeye ni mfalme. Mimi sitaki nikuwe mfalme wenu. Mimi nataka nikuwe mjakazi wenu. Mnitume nilete vitu. Kwa ajili unatoka kwa nyumba yako, unaenda kwa shule kama kuna nyesha ama kuna jua, unapanga line ili uchague kiongozi ambaye anaweza kukuletea maendeleo. Akiwa mfalme itabidi nyinyi muabudu. Akiwa mjakazi wenu atakuja wasikilize ile yale anayofanya kama governor, tayari mmejua. Wacha niwaambie kitu moja katika historia. Kuna wazungu wengine walienda kule Turkana, wakapata watu wanasumbuka sana na maneno ya maji, wakaamua kuwachimbia maji. Hawakuuliza watu wa Turkana mnataka maji wapi? Wakachimba maji, maji ikatoka. Wakarudi makwao. Waliporudi wakapata ile maji walichimba watu hawakunywi, bado wanatafuta tu maji mbali. Wakauliza ni kwa nini? Wakasema mahali mlichimba maji hapo wakati tulikuwa na vita ndio tulizika warriors wetu, na hapo ni sacred, hatuwezi tukakunywa hiyo maji. Na maanisha nini? 2010 Constitution inataka kwamba wananchi wajue vile pesa yao inafanya na vile uongozi wao inaendeshwa. Inatakikana kwamba maoni yenu ichukuliwe, ili mwaka ya kwanza mnajua kaunti itatufanyia hiki na hiki, mwaka ya pili watafanya hii. Hiyo inamaanisha kwamba mumejumuishwa katika uongozi wenu. Ya mwisho, mimi wa Kristo, I'm the only MP mwenye amesponsor bill ya kusema kwamba pesa ya CDF 2%, 2% juu ya 100 Ipee makanisa, wajenge Sunday schools, wajenge Sabbath schools, wajenge madrasa, kwa sababu wao pia wanakusanya ushuru. Ya mwisho, tunafanya na kazi President William Ruto. Mimi nilikuwa mtu ya Raila na Raila aliungana na Ruto kwa ajili ya nchi yetu. It was not about self. Nchi ilikuwa inaenda kwenda down the drain, wakakubaliana nchi ni kubwa kushinda kila mtu. Saizi tunaona hata hapa nimekuja barabara inajengwa ya lami. Si ni kweli? Hatutaki wale watu wanataka watu warudi kwa maandamano. Kama kuna kitu mbaya mulishatutuma. Mimi pamoja na Mathias tuko kwa budget committee. Akisukuma za Suna West na sukuma ya Kuria West, tunasaidia na Gitayama, alafu nchi yetu inafanya nini? Inaendelea. Tutazidi kufanya hivyo mpaka wananchi waridhike na kazi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wanakwaya mmeimba vizuri sana, nimewaahidi tutashirikiana na Triple M mtoe video. Hiyo msihangaike. Count it done. Lakini hata leo msitembee kwa mguu. Si Masara kwa arao.